Brother. Unajua sana brother.
Eh?
Nakubali sana.
Leonardo bwana amevamiwa hapa. Ah. Leonardo mbona Oi, bodi, mwache tumsikize bana, mwache tumsikize.
Kampiga risasi.
Mwache. Oi, mwache bana.
Brother, unajua sana. Nisaidie na mimi ni comedian, nisaidie angalau simu yako.
Ah, mwache tumsikize.
Anachekesha na yeye.
Nisaidie brother.
Mwache tumsikize, wanachekesha.
Stand up au clip.
Nisaidie. Clip brother.
Clip. Stand up upige.
Hapana.
Haina shida. Wa manager.
Brother.
Oa. Hebu ngoja tumsikize.
Nani?
Bwana kwaje?
Fresh brother.
Unajisikia kukutana na Leonardo leo?
Nimejisikia raha sana kwa sababu mimi namkubali sana.
Bali sana. Kitu gani unakipenda kwa Leonardo?
Anajua sana kwa sababu content zake nazipenda, kwa sababu ndo napita hata kwenye njia zake, maana mimi mwenyewe ni comedian.
Ah, ndio umeanza eh? Unalipi la kumwambia pia kuelekea kwenye tuzo kwa sababu pia anagombania tuzo za comedian pia.
Kula umepiga kula, kula umepiga.
Kula nimepiga, kodi yake ni TCA 053
Umepiga kura.
Ah!
nimepiga.
Kumbe na umepiga.
Amepiga. Amepiga.
Leonardo bana, lolote ile kwa mshikaji.
Watu mimi namshukuru sana. Watu nawahimiza lakini wewe umepiga.
Ndio nimepiga na nawahimiza na wenzangu, ndio.
Watu nawaambia. I say love sana.
Unamwambiaje sasa? So kitu kidogo hicho.
Sio kitu kidogo. Alafu umesema unapiga clip sio stand up.
Ndio.
Itabidi tuongee na manager. Baada hapo ni mambo yale.
Asante sana.
Ulikuwa unapiga shopping au na wewe ni nani?
Nilikuwa napiga shopping humu.
Yeah, okay. Nakubali. Hiyo imeisha.
Sawa.
Imeisha.
Sasa Leonardo, ina maana gani mashabiki wanakufuata mpaka hivi?
Ndio hiyo. Bwana, hii kwanza ni Mungu. Hii sio mimi, ni Mungu. Anapokuletea umati kama hivi. Ujue mtoto wa kiume kukuru hasa katika kipindi hiki ambacho nawahitaji sana. Yeah, kwa hiyo tunajumuika kwa pamoja.
Ah, okay sawa.
Yeah.
Kwanza mimi nikupongeze sana. Umekuwa ni miongoni mwa comedian ambao ndani ya miaka hii ya hivi karibuni bwana umekimbiza sana, na nikiangalia kwenye tuzo pia za kuja za comedian, mmoja wa watu ambao unapigiwa upatu, japokuwa pia na umeamua kuingia street huku kuweza kushow love na nini, lakini still bado pia watu wanakupigia uchapu wako wa kushinda.
Yeah. Yeah.
Kwanza hii kwa kweli ina maana gani?
Okay, kwanza inamaanisha kazi zinaonekana na watu wanapenda, alafu mara nyingi watu waga hawapendi watu wanaovimba.
Yeah.
Kwa mimi ni mtu wa watu of course, humble nini.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hii ni kama Mungu sasa anajaribu kuambia kwamba yes, upo vizuri na mimi nakupa watu zaidi.
Okay.
Yeah, nashukuru sana.
Mimi naamini wewe ni mmoja wa washikaji ambao hauact katika maisha fulani hivi yale na nini, na ndio maana hata muonekano wako kabisa unaonyesha namna gani ambavyo unaweza ukaishi mazingira namna yote ile.
Yeah.
Unapofika maeneo kama haya, unaona Watanzania wanafanya biashara zao maisha fulani hivi na nini, wote tumetokea huku. Kwa kweli inakupa picha gani hasa?
Yeah. Okay, kuna of course kuna wale ambao wakiwa chini ndo maeneo yao, alafu wakishatoboa hivi, unajua zile huku nimekuja sana kiukweli. Machimbo yangu haya.
Mashimba yako.
Kwa hiyo inakuwa haina maana kujifanya ile unajua you know what I'm saying nyingi nini? Hapana. Kwa hiyo ni vizuri kuja huku.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna mzee wangu mmoja atakatoe neno. Hebu sogea mzee wangu bana. Sogea hapa ndugu yangu. Sogea hapa ndugu yangu. Hebu sogea hapa, njoo hapa. Inakuwaje?
Sana mwana.
Uko vizuri?
Unyama mzee.
Wewe sana na Leonardo hapa.
Niaje? Swali.
Unakuwaje bwana? Sana.
Safi sana.
Una lipi la kumwambia?
Ah, mshikaji namwangalia, namfuatiliaga, namwangaliaga mwanangu. Sema watu kikubwa tu kwamba pambane nini, aongeze GB, aongeze bidii. Kazi zake ziko fresh bwana. Kazi zake mimi nazikubali.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Unazikubali sana.
Kama moja ile ya Yanga ile waga imetisha kinoma nakwambia.
Ayange, mwananchi nakubali.
Mimi wananchi mimi bwana nimemulika ile bwana nimeona ile unyama sana mwana, nimeelewa ile kazi. Kwa hiyo kazi zake mwanangu ziko fresh. Kwa hiyo pambana mwanangu kosi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Mwanangu, God.
Leonardo bana. Tuone itakuwaje. Taka tufanye. Yuko na mashabiki zake, naona wengine wanajaribu kumsemesha semesha. Hatujafahamu nini ambacho kinaenda kutokea huko, lakini yupo bwana leo huko. Sasa sijafahamu ni nini ambacho kinaenda kuendelea.
Oa, shwari.
Ngoja bana mimi nimvamie kidogo hapa. Leonardo, vipi?
Sasa safi.
Uko vizuri?
Hali ipo vizuri.
Uko Karume leo bana. Unaona ulinzi wa kutosha.
Jina kubwa sana hilo.
Ina maana gani?
Hii samani kidogo naona pua yangu kidogo ina shida.
Hebu tusogee kidogo, tusogee hapa. Ina maana gani bana?
Mwanangu bila kupingwa mzee.
Kofia gani namfaa?
Nashukuru.
Ah, kofia ziko nyingi sana mwanangu.
Shukuru nyama kweli.
Yaani akacheki mwenyewe si unajua.
Hasa nyeusi, hasa nyeusi.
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 Hebu chagulie nyeusi kali.
Chakula nyeusi, chakula nyeusi kali.
Yeye anaikumbuka kabisa kwamba bana na nini zile nyeusi nyeusi nyeusi. New York ile pale vipi?
Eh.
Kijeshi fulani.
Chai.
Kijeshi.
Hizi hazifunguagi hizi.
Eh, hiyo fungu yake mwanangu size.
Ah, yenyewe.
Ah.
Yenyewe.
Hivi.
Hii yenyewe.
Ya kwenye comedian ni sawa.
Eti kwenye comedian safi. Kiuhalisia? Ni polisi.
Na
Aise tutaishi nayo kwenye maclip.
Nyingine kwa. Nasema kala yake ni sana.
Hii SK asema urembo, urembo, urembo.
Na SK. Ila ni ya urembo wako unawaka sana.
Bana, kama nilivyokuambia bana, tuko na Ronaldo leo Karume, amekuja kutembelea mashabiki zake pia na kuzungumza nao, na hapa anachokifanya ni kujaribu ku
Are you playing?
Sawa, wakati anachagua kofia bwana Ronaldo, tupo kwenye tuzo lakini ni Valentine.
Ehe.
Unatuambia nini?
Ah, mimi imeanza vizuri. Mpenzi wangu ananipenda najua. Kama kuna vitu anafanya sijui sio mbaya. Lakini so far so good. Nampenda pia.
Mwaka huu pia watu wanaoana sana. Ronaldo na jana nikaa nasema watu wanazungumza, naona comment wanasema bana Ronaldo wako lini?
2030.
Basi miaka mingi sana mpaka tunapitisha.
Yeah. Ah, unajua ndoa sio ya kukimbilia sana unajua. Unaweza mkawa mnaishi kawaida tu hivi pamoja, mkipiga tu pete pale shwa mambo yanabadilika. Kwa lazima msomane kidogo, yani kila kitu muingiliane kabisa hivi. Unaona kabisa da. Yani hapa kilichobaki ni harusi tu basi. Yeah.
Naona hapa mbona Aziz Ki na Hamisa mbona hawajakaa muda mrefu hapo jambo limeenda.
Ah, ngoja kwanza litokee ndo tujue jamaa mambo haya nayo haya. Unakuta kuna product inakuja huko.
Au sio?
Yeah.
Basi bado tuondoke.
Nashukuru siku fulani hivi.
Yeah.
Yeah, of course tuta UEFA fulani hivi.
UEFA flag.
Kwa hiyo watakuja wa enjoy, lakini pia itaonyesha ukomavu wa stand up comedy imefikia sehemu gani.
Yeah.
Yeah.
Sawa, swala la tuzo hizi za comedy Ronaldo, watu wengi wanasema zinaenda kupandisha na kushusha watu.
Ndio.
Kwa maana kuna mtu anaweza akakosa tuzo lakini ikamtoa kama kwenye leli hivi.
Kwenye reli.
Wewe una lipi la kusema kwenye hilo?
Yeah. Ah, ikikutoa kwenye reli kiukweli saikolojia yako haipo stable sana. Hii tuzo ni either ikuongezee thamani au ikuongezee ari ya kupambana zaidi.
Yeah, sure.
Ukikosa sio mbaya, pambana zaidi kwa sababu as long as Mungu ametupa uhai, hakuna kinachoshindikana.
Vyote vinawezekana pia.
Yeah, kabisa kabisa.
Na nimeona pia mitandaoni huko bana, sasa hivi ni kivumbi pale, kila mmoja anajipigia upatu. Kwa hiyo ukikosa ama ukishinda una lipi la kuzungumza?
Mungu ndo mpangaji. Of course nimefanya kazi mwaka jana zimeonekana kujumuika kwenye hili tuzo, kwenye tuzo. Okay, kwanza so far mimi nawashukuru ambao wameshapiga kura, ambao wanahimiza wenzao, ambao wanaendelea kusupport hata kama hajapiga kura. Tuombeane. Kwanza tuombeane, pili tuendelee kupiga kura, tatu tuendelee kuhimiza watu, nne nawaahidi makubwa zaidi. Mambo yatazidi kuimprove zaidi. Cha msingi ni kujifunza. Kujifunza zaidi, kwa hiyo nawaahidi kujifunza sana, kufanya kazi sana kwa nguvu. Manara alishasema nitafanya kazi kuliko punda mwenye njaa. Kwa hiyo na mimi naahidi hivyo.
Zaidi hivyo.
Ndio.
Pengine sasa kwa mwaka huu pia project hizi ambazo tumejipanga kwa Ronaldo ambazo tunatamani kuzileta vipi?
Okay, kuna YouTube nakuja mapinduzi. Kwa namna tofauti sana. Ila sio balama. Pili kuna special, comedy special. Nakuja nayo. Nipo kwenye maandalizi. Tatu kuna tuzo. Alafu nne kuna ideas zitakuja za clip pia za kawaida. Lakini pia nadhani mwaka huu, mwaka jana tulienda kimataifa kidogo. Kenya tuliona ile, ila mwaka huu tunaenda zaidi. Yeah.
Lakini kwenye hili pia nataka kama comedian nitoe nipate maoni yako pia.
Ndio.
Mlienda kufanya show Small Planet pale, nakumbuka mmoja wa watu ambao alizungumza Baba Levo akasema kwamba nyinyi bana sio kazi yenu ile na nini, sio sawa comedian kufanya show kwenye mabana nini.
Yeah.
Kwa kweli ulifeel vipi kama Baba Levo, mmoja wa watu ambao pia amekuwa akisupport comedian, akazungumza mambo kama yale, na kuhusu pia tuzo aliongea kwamba kuna upendeleo, kuna hiki na hiki. Kwa kweli ulikuwa unafeel kitu gani hasa?
Okay, kwenye tuzo no comment, lakini kwenye kuhusu issue ya Comedy Club ile yupo sahihi afu hayupo sahihi.
Kivipi?
Yupo sahihi in the sense kwamba Comedy Club okay, hayupo sahihi kwa sababu gani? Comedy Club ni muhimu kwa msanii, lakini yupo sahihi kwa sababu Comedy Club huaga kwanza hazitangazwi sana, yani kwamba ni kama show yani hazihitaji mapromo makubwa. Alafu Comedy Club pia inategemea na location yani. Mara nyingi inakuwa kwenye enclosed space hivi, sehemu imejifunga, watu wachache, haina promo nyingi. Hata kama mtu anaingia kwa kinywaji, lakini kwa mfumo fulani, hata kumcontrol, hata asishoot hivi, ni vizuri, ni rahisi. Kwa sababu mwisho wa siku yale material inabidi akatumia kwenye show kubwa hivi, show zake za hela nyingi zile. Kwa hiyo akienda sehemu kama ile ambayo yeye ameisema, ni si rahisi kumcontrol mtu, unamwambia asirekodi nini. Yeah, kwa hiyo yupo sahihi, lakini Comedy Club ni muhimu.
Ni muhimu.
Yeah.
Leo ni siku ya Valentine pia.
Ndio.
Kwa kijana ambaye mpaka sasa hivi anawaza kupostiwa ama kufanya chochote kitu, nini unamwambia?
Kama unaye mpenzi ya kuposti, kama hauna usiforce. Haya mambo bwana, utaumia bure ukiforce. Yeah, basi.
Wewe vipi leo siku ya leo? Kuna tukio gani?
Nishapostiwa kitambo sana.
Hapo sio?
Vizuri kabisa.
Sema sana.
Yani ndo maana hujaona na furaha, tabasamu.
Na hili shavu yeye ndo amelileta. Yeah. Ndio.
Kuna msanii gani ambaye unatamani leo ushuhudie kitu kutoka kwake ukiacha kwamba jana ulikuwa na Nandy na Billnass pia? Msanii gani mwingine ambaye unatamani uone tukio lake leo kwa uzito kabisa?
Ni hao wawili kwa sababu usiku naenda kwao pia. Yeah, usiku naenda kwenye tukio lao. Yeah, with my Valentine. Yeah. Yeah, nitakuwepo.
Basi mimi tunashukuru wakati wako.
Asante sana, mbarikiwe sana.
Kumbukumbu ya Valentine kwa ex wako ulionao ni ipi?
Kiukweli tangu nianze mambo ya mahusiano, leo ndo Valentine ya kwanza ambayo yani na edit naye na shamla shamla nyingi. Kwa ameni bless vizuri sana. Maua maua, mambo.
Wahi kupata hivyo vitu au?
Kiukweli sijawahi. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.